Klabu ya Yanga imepokea mwaliko wa kushiriki mashindano ya Toyota Cup yanayoandaliwa na klabu ya Afrika Kusini ya Kaizer Chiefs, ambapo mashindano hayo yatafanyika tarehe 27 Julai 2024. Yanga wamepokea mwaliko chini ya rais wao Engineer Hersi Said ambaye alikuwepo eneo la tukio, na Yanga watacheza mchezo wao tarehe 27 dhidi ya wenyeji wao Kaizer Chiefs tarehe 28 mwezi wa 7 ndipo ambapo Yanga watacheza michuano ya kombe hilo la Toyota. Yanga watacheza mchuano wa kwanza wa kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs FC utakaochezwa kwenye uwanja wa Toyota mjini huko Afrika Kusini mnamo tarehe 28 Julai 2024. Baada ya mwaliko huo, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema wao kama Young Africans wamefurahi kupata mwaliko huo wa kushiriki michuano ya Toyota Cup 2024, na mechi hiyo inaendeleza uhusiano kati ya timu hizo mbili kubwa barani Afrika ambayo ilianza mwaka jana walipoalika Chiefs kushiriki maonyesho yao mechi ya kirafiki iitwayo Wiki ya Mwananchi ambapo walialikwa hapo jana, amini hapo mwaka jana. Ameendelea kusema kuwa tumefurahishwa na mwaliko huu na tunaahidi kutoa mechi ya ushindani ambayo itatusaidia kujiandaa kwa msimu mpya wa 2024 2025, amesema rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kaizer Chiefs hapo jana walimtangaza Nasreddine Nabi kwa kocha wao mkuu. Nabi ambaye amewahi kuinoa klabu ya Dar es Salaam Young Africans anakwenda kukutana na waajili wake wa zamani Young Africans. Wanakwambia Nabi na Miguel Gamondi wote uso kwa uso wakiwa wamezifundisha Yanga kwa mafanikio, ambapo Gamondi mpaka sasa amefundisha Yanga kwa mafanikio, lakini Nasreddine Nabi naye pia wakati yupo Yanga alifundisha Yanga kwa mafanikio makubwa. Mbinu zao zitakuwaje katika mchezo huo? Mmoja kati ya michezo bora kutamani kushuhudia itakapofika tarehe 28 Julai 2024. Hizi ni taarifa za kimichezo, endelea kwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.